Mtazamaji wa Jitambue Forum, naitwa Mjomba Mjomba kama ilivyo ada na siku zote. Karibu sana katika kipindi chetu leo. Unajua kabisa kwamba Jitambue Forum, hiki kipindi cha studio ndo kijiwe cha vijana, mahali ambapo tunakutana na vijana ambao wanafanya mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo hata wewe kama unafanya mambo makubwa, nikukaribishe kwamba ingia kwenye Instagram page yetu ya Jitambue Forums, tuandikie ujumbe. Wanasema inbox, eh? Sasa hivi vijana wa sasa hivi. Tuandikie message pale inbox, lakini pia kuna namba za simu pale unaweza ukatupigia ukawasiliana na sisi ili tukaweza tukaangalia jambo lile unalolifanya tunalipeleka vipi kwa jamii. Ni faraja yetu kukusaidia, ni faraja yetu tusaidie, ni faraja yetu kuisaidia Tanzania, ni faraja yetu kuijenga Afrika, ni faraja yetu kuijenga Tanzania. Sisi ndio tuna wajibu, sio taifa la kesho, taifa la leo. Mimi naitwa Mjomba Mjomba ama Pius Joseph. Unaweza ukanipata kwenye Instagram kupitia Pius 2112. Lakini pia ukiandika chochote kwenye peji zetu za kimitandao za Jitambue Forums, basi direct unaweza ukakutana na mimi ama ukakutana na member mwingine yoyote wa Jitambue akakujibu na mkawasiliana, mambo yakawa bie. Leo katika siku ya leo upande wetu wa studio tuko na mdada ambaye, oh man, she's very blessed. Ni mdada ambaye yani man, tunasema mwanamke mashine, yani engine, yule the girl ambaye anaweza akarule the family. Mwanamke ambaye anafanya vitu vikubwa kwenye jamii. Wote tunatambua kabisa kwamba nafasi ya mwanamke ni kubwa kwenye kubadilisha au kuleta mtazamo kwenye jamii. Kwa sababu mama ni mlezi na mdada ni mama wa kesho, au sio? Au mama wa leo. Niko na mdada anaitwa Given Angelo Ng'oko. Jina la Kiafrika hili. Yeye ni mwanzilishi wa Green Art Recycling na ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Ardhi. Hii Green Art Recycling ni mdada ambaye kwa jinsi ambavyo nafahamu alikuwa anatumia hii mifuko ya plastiki. Anatumia mifuko ya plastiki ambayo imepigwa marufuku kutengeneza picha. Sasa sijui kama bado anayo, bado ana vifaa, ana material, anasema raw material ya kumfanyishia kazi zake. Yaani anachokitumia ni kwamba anabadilisha hivi vitu vyenye asili ya plastiki, anatengeneza urembo wa ndani. Si ndio? Ni wa ndani peke yake?
Ni wa ndani.
Ni wa ndani peke yake. Ndio ume specialize hapa.
Yeah, ndani.
Tumpe nafasi ajitambulishe, atuambie ni nini, ni nani hasa kwa ukubwa zaidi, kwa sababu introduction yake najua ni fupi, na atuambie kazi zake anazifanya na yeye kama kijana lengo hasa la kufanya hivyo ni nini na kwa nini achague kufanya hivyo. Lakini pia atatuambia kwa nini yuko Jitambue leo. Karibu Given.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Giveness Angelo Ng'oko. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Ardhi, nasoma mwaka wa 3, sayansi ya mazingira.
Ndio.
Na ni mwanzilishi wa Green Arts Recycling, ambayo inafanya recycling ya material mbalimbali, lakini currently tumespecify kwenye mifuko.
Okay.
Mifuko tunayoongelea ni mifuko ya unga, ile viroba.
Yeah.
Ile ndo tunayotumia kama raw material kutengeneza decors mbalimbali za majumbani. Sana sana sasa hivi tunatengeneza sana picha za ukutani, picha za ukutani.
Yeah. Yeah.
Lakini mbali na hapo pia tunatengeneza mazulia na zile doormat za kufutia miguu.
Yeah.
Hizo ndo tunazotengeneza.
Tengeneza. Yeah.
Yeah. Kwa nini niliamua kufanya hii? Au kwanza tuweze, kwa nini nilikuja Jitambue?
Yeah, why are you here? Kwa nini uko Jitambue?
I'm here. Lengo kubwa kwanza lililonisukuma mimi kuja hapa. Najua kitu ninachokifanya mimi, najua sidhani kama ni watu wengi sana ambao wanakifanya au kama kuna watu wengi wanaokifanya. Lakini nimekuja hapa ili kuongea na watu kwamba kubadilisha ile mentality kwamba uchafu ni uchafu, kwamba utupwe. Lakini uchafu unaweza ukarejeshwa ukaleta vitu ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo kuondoa ile mentality kwamba uchafu ni uchafu unaweza ukatupwa, while uchafu unatoa vitu vizuri kama tunavyovitengeneza. Yeah, kwa hiyo ndo kitu kikubwa sana kwamba hii jamii itambue kwamba uchafu takataka, yani ukishatumia kitu si unatupa, lakini tusivitupe, tunaweza tukavitumia kufanyia vitu vingine ambavyo ni vizuri zaidi. Kwa mfano vitu tunavyovitengeneza, mtu ukimwambia kwamba hii ni taka hawezi kuamini. Lakini pia hii sasa ndio inakufanya kwamba ujue kwamba hiki ninachotupa kumbe kinaweza kaleta kitu kizuri kama hiki. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ilianzaanzaje mpaka imefika Arena Recycle?
Okay.
Green Art, sorry.
Green Arts.
Yeah.
Green Arts. Green Arts ilianza na arts kwanza.
Yeah.
Arts. Hiyo green.
Art was the first thing ambayo ilikuja.
Yeah, was the first thing. Arts ilianza kwamba hii kitu nilifundishwa na mamangu.
Yeah.
Mamangu alikuwa anapenda sana kazi za mikono. Ashafariki. Kwa Alikuwa anapenda, asante.
Pole sana. Yeah.
Alikuwa anapenda sana kazi za mikono.
Mikono. Yeah.
Kwa hiyo mkiwa mnakaa naye anakufundisha na wewe, na mama yetu si alikuwa na struggle sana kila mtu ajue. Yaani kwa kweli amefariki, lakini ametuachia vitu vingi sana ambavyo alikuwa navyo, kwa hiyo tunaviendeleza. Kwa upande wangu mimi nimechukua hicho, kuna wenzangu wengine wamechukua kuchora na kufanya nini. Kwa hiyo ametugawia vitu vingi sana ambavyo alikuwa navyo.
Just like kwenye familia kila mtu ana kitu ambacho anakifanya kuhusiana na art.
Kila mtu ana kila kitu, yeah, kila mtu anacho.
Okay.
Kwa upande wangu mimi nilikuwa nacho hicho cha kufuma.
Mm.
Kufuma, kutengeneza, kutumia matakataka, hiyo mifuko.
Mm. Mm.
Kwa baadaye nilikuwa nakifanya tu kwa sababu mama alikuwa anafanya, kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana kufanya hivyo. Basi alikuwa anatengeneza vya nyumbani anatengeneza basi.
Mm. Mm.
Lakini baadaye baada ya kuja chuo nikaja kugundua kutokana na kozi ambayo ninasoma environmental science, yeah, science ya mazingira.
Mm. Mm. Unasoma nini? Yeah. Mm.
Nikaja kuona kwamba hiki ninachokifanya kina impact kubwa sana kwenye jamii, hususan kwenye issue za mazingira.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikaja kuona kwamba hii sanaa ninayoitumia inaweza ikabadilisha dunia ikawa ya kijani. Kwa hiyo sasa hapo ndipo ikaja green arts.
Yeah. Neno green art. Okay. Mm.
Ehe, kwamba green mazingira yanaweza kusababishwa na art.
Mm.
Kwa hiyo art inaweza kusababisha mazingira yakawa green.
Mm.
Kwa hiyo hapo,
So it's ni art, ni sanaa inabadilisha mazingira kuwa green.
yeah, hapo ndipo ilipokuja hilo jina la Green Arts Recycling, ndio hiyo urejeshaji wa taka.
Okay. Asante. Mm. Mm. Mm.
Yeah, hapo ndipo ilipokuja.
Okay. Na huu urejeshaji wa taka nyie mnaufanya fanyaje? Yani how does it change kutoka kwenye kiroba hiki, huu mfuko wa kiroba umetupwa, alafu mpaka unakuja kwenye picha sasa?
Ninachokifanya ni kuchukua ile mifuko imetupwa, tunachukua tunasafisha. Obviously wewe inakuwa ina takataka.
Mm.
Kusafisha vizuri, kuifua, unaanika vizuri, kuondoa ile rangi rangi na nini, ili ije iwe material ambayo ni nzuri. Then baada ya hapo unachukua uzi, unachukua na sindano, kuna special machine ambayo inakuwa inachoma, kwa hiyo inatengeneza.
Inashona.
Kwa hiyo unatengeneza kulingana na kitu unachokitaka. Unataka picha ya kitu fulani, ya kitu fulani, kwa hiyo lazima uchore.
Mm.
Hapo ndo kunakuja tena art kwa upande wa pili.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo lazima uweze kuchora, uchore kitu.
Mm.
Then unapitisha uzi mle wa rangi mbalimbali. Hapo pia art inakuja kwa sababu lazima ujue kulinganisha rangi zikae vizuri ili kitu kiwe na mvuto.
Mm.
Yeah. Kwa hapo tena ndo unakuja unaweka art hapo kwa kushona, then inakuja unaweka kwenye frame, inakuwa picha nzuri.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hii mashine yenyewe inafanyaje kazi? Yaani najaribu kufikiria hizi rangi especially kipande cha kuweka rangi kile.
Ni
Zile rangi kwenye mashine hiyo inaweka na rangi ama?
no.
Eh,
Ni si tunatumia nyuzi.
ehe,
Kwa hiyo kama ni nyuzi, wewe unachagua uzi wa rangi fulani.
eh,
Uzi wa rangi fulani, nyuzi za kawaida. Wadada wao wanasukia nyeusi, za wanafumia vitambaa, zile nyuzi za kawaida tu kabisa.
eh, eh,
Sio za cherehani, nyuzi za kufuma kwa mkono.
eh.
Ehe, zile ndo tunazotumia.
Ah.
Yeah.
Na unapotumia hizi nyuzi, yani bado kuna kitu hapa sijakielewa vizuri, kwa sababu unajua ule mfuko wa nailoni ile material yake yalivyo magumu magumu fulani hivi kama ya kuteleza.
Yeah.
Unachanganya na material zingine labda kama zile uzi ambazo kwa tunaona wanafumia vitambaa, yani unabadilishaje hizi nyuzi kwenda kwenye ile form
Ile sindano ilivyokaa ni ndefu hivi, then unachomeka uzi mle ndani. Unapokuwa unafuma unatoboa. Kwa hiyo ikitoboa inaacha uzi. Inakuwa inatembea kama cherehani na yeah.
huku nje? Kwa hiyo ni cherehani mkono tuseme.
Kwa hiyo unatoboa cherehani mkono ya.
Ah, alafu unavuta, ina maana kwa level ile ambayo some days itabidi tu demonstrate hicho kitu.
Simple way.
I see.
Ikiwa inachoma yenyewe inaacha tu. Kwa hiyo wewe haupati shida sana, shida yako inakuwa ni kuchoma tu.
Mm,
Kwa hiyo yenyewe inakuwa inaacha uzi upande wa pili.
mm,
Ndio inatokea hivyo.
mm, mm. Ah, kwa kiasi gani wewe unapenda mazingira yawe safi mpaka ume kufanya hivyo?
Yaani sijui hata nielezeje, lakini
Mm,
napenda sana mazingira yawe safi.
mm, mm,
Sana sana. Ndio maana nikaja kwamba na hii kwamba hii unaweza ukatumia sanaa ulionayo ukabadilisha mazingira yakawa ni mazuri zaidi.
mm,
Unajua hii mifuko ndio ni mifuko, lakini inapokuwa kitu chochote kile kinachokuwa kinakaa hakiko organized ni uchafu.
mm, mm,
Kinapokuwa kimekaa ovyo ovyo ni uchafu.
mm,
Lakini inapokuwa kimetupwa ovyo inamaanisha kwamba mtu mwingine hana sehemu ya kukiweka.
mm,
Kwa hiyo anapokuwa hana sehemu ya kukiweka, sisi ndio tunakuja tunachukua.
mm, mm,
Lakini pia mtu mwingine anaweza kaona hana sehemu ya kukiweka, lakini kumbe kile kitu ana uwezo kukifanyia kazi yeye mwenyewe asikitupe.
mm,
Ehe.
Kwa hiyo unaichukua ile mifuko, unafuma, unatengeneza kitu ambacho tena unakitumia nyumbani. Yeah.
Hivi siri kubwa kwenye sanaa ili uweze kuconvert hii sanaa kwenda kwenye matokeo kama haya tunayaona kwako ni nini hasa?
Naona ni passion.
Passion.
Passion. Passion ndio kitu kikubwa.
Na kulingana na experience, wewe ni mwanachuo alafu unafanya hizi kazi za sanaa, yani ambayo inatoka kwenye moyo wako, na unaleta mabadiliko. Hivi kubadilisha, kuleta impact kwenye jamii inahitaji nini zaidi? Inahitaji chuo ama uwezo binafsi ama experience?
Hapana. Yaani ni ile mtu, sana sana mtu ni kujitoa. Sio kila kitu ambacho kinabadilisha jamii kinataka elimu. Shule, hapana. Ile ni moyo ule wa kujitoa kusaidia jamii. Mimi niliona hiki kitu kina impact kwenye jamii. Ndio maana nikaamua kukifanya. Kwa hiyo sasa kusema kwamba shule ndio itakayo kusaidia, tunaona kuna watu wengi ambaye labda amegraduate, amefanya nini, amefanya nini, lakini bado ule msukumo wa kubadilisha jamii anakuwa hana. Kwa hiyo ile ni kitu inatoka moyoni kuleta change kwenye jamii. Hicho ndio kitu kikubwa sana. Yeah.
Na msukumo wa mtu anaudevelop vipi?
Msukumo mtu anaudevelop vipi?
Tuzungumzie wanafunzi kwa sababu uko chuo na unaona ile mentality ya wanafunzi tulioko pale na jinsi ambavyo wanaishi. Lakini wewe unakuwa unique kwamba you don't want to spend your time. Unatumia muda wako kufanya uwe productive zaidi.
Sana sana mtu ujitambue wewe mwenyewe. Jitambue wewe ni nani. Then unaweza ukafanya hicho kitu.
Anafanya nini kujitambua?
Kujitambua. Specifically kujitambua. You have to get time. Yani, I don't know how to put it. Lakini kujitambua, jifikirie wewe ni nani na unataka kuwa nani baadaye.
Yeah, the inner way.
Ukishajua wewe unataka kuwa nani baadaye, utaanza hizo steps za kwenda kwenye kile ambacho unachokitaka. Lakini kama hujijui wewe unataka kuwa nani, labda mtu hawezi akaumbwa tu akaletwa. Kila mtu ameumbwa ana sababu. Kwa hiyo lazima uijue ile sababu yako. Wewe umeumbwa kwa sababu gani? Ukikaa kujitathmini unajua. Lakini usipokaa ukajitathmini huwezi kujua wewe ni nani. Kwa hiyo ukikaa ukajitathmini, ukajua wewe mimi ni nani, hapa nilipo je panafaa? Hapo baadaye nataka niwe nani? Unaanza kutake zile steps towards who you want to be. Yeah.
Kuna swali kule karibu.
Yes, kwa kipindi hiki ambacho wewe ni mwanachuo na umesema kuna kitu unafanya ambacho raw material yake upatikanaji ni umesema unatumia viroba. Sasa una manage vipi muda wa chuo na muda wa kufanya hiyo kazi unayoifanya ya kurecycle kutoka kwenye kiroba mpaka decoration? Unaingia mtaani kutafuta viroba, unatafuta au unatumia njia gani? Unapataje muda wa kufanya hiki kitu kingine?
Okay. Personally nina watu ambao ninakuwa nao ambao wananisaidia kufanya hicho kitu. Peke yangu siwezi.
Na ukiwa unajibu hivyo uunganishe na kutuelezea hii green art, how big it is, ni kubwa kiasi gani?
Peke Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Green Arts ukubwa wake. Na watu wawili ambao tunasaidiana kufuma, lakini lazima ni wa direct kwamba kitu kinatakiwa kikae hivi na hivi. Kwa hiyo direction hiyo natoa mimi. Na kuna watu wawili ambao wananisaidia kukusanya hiyo mifuko. Kwa hiyo kwa hao watu hata nikiwa labda nina mitihani chuo au shule imekuwa ngumu sana, kama nimekuwa busy sana, kwa kuna watu ambao wanakuwa wanani assist, hii kitu inaendelea mbele.
Na ulifanikiwa vipi kushare maono yako na wao, ile vision uliokuwa nayo ulifanikiwa vipi kushare nao na walipataje hiyo knowledge, uliwaelekeza au ulitumia njia gani?
Kwa wale ambao wanazunguka ni kuzunguka tu kwa kawaida kunichukulia mifuko, sana sana wale wanaozoa takataka ndo wakubwa sana, naambia hii mifuko mimi nahitaji, na ukiwaambia mimi nawapa chochote wanaona ah, lakini kuliko kuambia tu niletee hiyo mifuko then what? Lakini napokuwa nawaambia na kitu chochote nawapa, wanaona ah, kuna faida kwa popote pale watakapoiona wanakuletea. Na kwa upande wa hao wanaonisaidia kufuma, wamama na wamama wawili au niliwaelekeza, kwa sababu hii kitu ni simple tu, ukimuelekeza mtu yoyote hata anaweza akakaa akaanza kukifanya, hata wewe nikikuelekeza.
Sio like hata mimi naweza kufuma.
Ila sasa issue inakuja kwamba kuchora. Sasa hiyo kuchora ni issue nyingine, kuchora ili ulete hiyo picha ije, lakini kufuma ni kitu simple tu ambacho unaweza kumuelekeza mtu yoyote. Kwa wale wamama nilikaa nao mimi, nikawa nawaelekeza kwamba unafanya hivi na hivi, na wao wakaja kuona ni kama kimchezo, lakini hauwezi ukakaa ukaenda kupiga umbea na watu. Unafanya zako kazi hapa nyumbani, Na huku ukichoka labda unakuwa unafanya unachoma choma hivyo, inakuwa kama ni kamchezo, una refresh, lakini huku unafanya kitu ambacho ni cha msingi.
Kwa hiyo umeajiri wamama.
Wana mama wawili.
Ni wakubwa kiasi gani ukilinganisha na wewe?
Wamama ni mama zangu yani. Of course wanaweza kanizaa.
Kabisa kabisa.
Mi nataka kuangalia hapa huu msukumo wa ndani ambao unasababisha.
Something very great.
Mwanzoni unasema hii ni teknolojia ambayo umejifunza kutoka kwa mama yako, lakini tunao vijana ambao mara nyingi wanajifunza vitu kutoka kwa wazazi, isipokuwa kuendeleza inakuwa shida. Do you understand? Wewe kwa mtizamo wako, were you doing this kama vile kwa sababu mama yako alikufundisha and amepass away, au ulikuja ukagundua kwamba hii kitu inaweza kubadilisha maisha yako ukaichukua, au ilikuwa kuwaje mazingira ya wewe ya kuweza kumaintain hii art?
Yaani mara ya kwanza kabisa nilikuwa nafanya kawaida. Then baadaye nilipokuja chuo, nilivyogundua kwamba hii kitu ninachokifanya ni hii material ninayotumia ni takataka. Nikaja kuona kwamba watu wanasafa kurejesha matakataka kufanya nini na nini. While I can do this. Kwa hiyo nikaona hii kitu pia naweza nikawapa wengine na mimi mwenyewe pia nikaifanya ikabadilisha mtazamo wa taka. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho kilinifanya ile issue ya kusoma mimi mazingira nahisi ndio kubwa sana, ikaja kugundua kwamba hiki kitu kina add value kwenye jamii. Yeah, hicho ndio kikubwa zaidi.
Kusoma it's another thing, kusoma mazingira it's another thing. Alafu sanaa ilikuwemo ndani yako before. You understand? Mifuko, viroba ilikuwepo siku nyingi sana.
Yeah.
Nataka kupata wepesi yani wa kuunganisha hivi vitu vitatu kwamba ukajua nao I have heart, napenda heart. Okay, nasoma mazingira. Mazingira haya na haya na haya, labda naposoma mazingira, nasoma labda namna ya kukeep mazingira kuwa salama. Alafu nao nina hivi viroba. Yaani vitu vitatu viliunganikaje kwa pamoja? Viroba, shule kusoma na kipaji. Kwa sababu nahisi tumsaidie kijana, kuna kijana ambaye anaweza akawa anafanya kitu ambacho aidha kinaendana na taaluma yake na kiko kwenye mazingira yake ya kuishi, lakini ikawa ngumu kufikiria vitu kama hivyo. How does it, inakuwaje yani kuna urahisi gani au inakuwaje mpaka mtu unaweza ukafikiria hivi vitu vyote alafu ukaviunga kwa pamoja na ukatoka na kitu?
Okay. Kuchukua sanaa, kuchukua viroba, kuchukulia na elimu na shule ya mazingira.
Shule. Mpaka vyote vikacombine vikaleta kitu.
Okay. Sanaa na kiroba vilikuja rahisi kwa sababu hii sanaa lazima utumie kiroba ndio itokee kuwa sanaa. Ehe, yani kile nilicho nacho kinategemea sana, kilichoko ndani kinategemea kiroba ndio kitokee. Hicho ndo cha kwanza. Then hicho nilicho nacho jumlisha kiroba kinatoa kitu, lakini kile kitu ndo kikaja kuleta kwamba kugundua hiki kitu kinachofanyika kinaweza kikaconnect na hii shule ninayoifanya. Kwa hiyo niligundua kwa sababu mtu husomi pia tu kusoma kumaliza kuajiriwa. Kuna vitu vingine ambavyo inabidi wewe mwenyewe ujitanue, ubongo wako uweze kufikiria, ujue unatokaje. Kwa hiyo mimi nikaja kuona kwamba naona kuna watu wengine wanafanya, wanachukua matakataka sijui wanafanya nini na nini, wanafanya nini na nini. Kuna watu sijui wanachukua matairi wanafanya nini na nini. Nikaja kuona hivi hiki wanachokifanya, mimi ninachokifanya si kina impact pia. Kwa hiyo nikaja kuona kwamba hii shule ninayoisoma isije ikawa shule tu ikaishia shule, kwamba mazingira, shule ya mazingira ikawa shule haina maana.
Shule isiyo na madhara, haina maana, haileti conflict na nini.
Ehe, ikawa haina maana kubwa sana, sababu mwisho wa siku unaweza ukasoma afu ukakosa ajira ukakaa, lakini una kitu ndani yako ambacho kingeweza kukusaidia zaidi. Kwa hiyo mimi nilivyoona hiyo kitu mara ya kwanza nilijaribu, nilitengeneza picha alafu kukawa kuna exhibition chuoni, exhibition za watu wa mazingira. Nikaenda, ilikuwa mwaka jana, mwaka jana.
Ilikuwa mwaka gani? Okay. Okay.
Ya, ilikuwa mwaka jana mwezi wa kwanza wa pili. Ilikuwa tu ni exhibition. Kwenye ile exhibition wakawa wanataka watu wanaoweza kuonyesha, kwa sababu kulikuwa na watu wana vitu mbalimbali, labda anaongelea sijui nime design pipe, nimefanya nini na nini hivyo. Ilikuwa ni issue za mazingira mazingira. Mimi nikakaa